Kwa nini tunazungumza athari nzuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba inna nahnu, hakika na si vinginevyo, na ndivyo ilivyo, nahnu nuhyi almauta, sisi ndio ambao tunahuisha mauti, kile ambacho kitu kilichokufa. Mtu ambaye aliyekufa ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa uhai. Kisha Allah anasema wanaktubu ma kaddamu wa atharahum. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandika ma kaddamu, katika yale ambayo uliokuwa umeyatanguliza, wa atharahum, lakini pia Allah anaandika athar. Angalia haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunakumbushana katika Ijumaa ya leo umuhimu wa kuacha athari nzuri katika dunia. Unaacha athari gani wewe katika dunia yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna nahnu nuhyi al-mauta, yeye ndiye ambaye atahuisha kile ambacho kilichokufa, wa naktubu ma kaddamu wa atharahum. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna daftari lako maalum anaandika yale ambayo uliokuwa umeyatanguliza, wa atharahum, na yale ambayo uliokuwa umeacha katika athar. Ikiwa umeyatanguliza yale ambayo yaliyokuwa mazuri, Allah anakuandikia katika daftari lako. Ikiwa wewe uliacha athari nzuri, unajua ya kwamba msikitini hapa tuna mchango 1, 2, 3, na hasatan tuna mchango wa madrasa, kila mmoja analijua hili. Siku moja ulishawahi kuchangia hata matofali 10, matofali 50, matofali 100, matofali 1000, na ili hali Waislamu tunao uwezo. Sasa Allah anasema inna nahnu nuhyi al-maut wa naktubu, Allah anaandika ma kaddamu, katika yale ambayo mliokuwa mmeyatanguliza, wa atharahum, lakini pia na athar. Unaacha athari gani katika dunia yako? Fursa kama hizi zinapokuja, Allah amekupa uhai, Allah amekupa nguvu, Allah amekupa mali, tumia uhai wako, itumie nguvu yako, tumia mali zako kuacha athari nzuri katika dunia. Kila mmoja atakukumbuka. Leo hii ukitufadhili ujenzi wa madrasa, madrasa ikasimama mwanzo mpaka mwisho kwa kadri vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, kila mmoja atakukumbuka leo hii akitazama hili jengo, bwana fulani ndiye ambaye alitunyanyulia hili jengo. Unakumbukwa na watu wanakufanyia dua. Acha athari nzuri katika dunia yako. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba ataandika katika yale ambayo tuliokuwa tumeyatanguliza, ikiwa ni kheri Allah anatuandikia, lakini pia ikiwa ni shari Allah atakuandikia. Kisha Allah anatuambia ya kwamba wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu Allah amekiandika, amekiweka katika daftari lako ambalo liko mubashara, utalikuta liko wazi.